Tunapozungumzia mdundo wenye vionjo wenye asili ya Kitanzania, hatuwezi kuacha ngoma zetu. Lazima turudi tuone ngoma zetu tunazifanyaje. Kwa hiyo kazi inayofuata pia ni kukusanya vionjo mpaka tunapozungumzia sasa hivi vionjo vya makabila kutoka kanda ya kusini, ukimaanisha Mlindi, Mtwara huko tumeshavikusanya. Tulikwenda nyanda za juu kusini, tumeshakusanya huko maeneo ya Mbeya tumeshafika huko, tumeshafika, lakini ukija mpaka Iringa huku nyanda za juu tumeshafika, vionjo tunavyo. Lakini pia pwani pia vionjo tumeshavikusanya, lakini kanda ya kati vionjo tumeshavikusanya, na hata juzi timu yetu ya wataalamu ilikuwa kule Zanzibar, imeshapata vionjo, imeshakusanya. Kwa hiyo sasa hivi ni kanda karibu mbili tu ambazo bado hatujakwenda. Kwa hiyo lakini wiki hii tutakwenda kule Arusha, kanda ya kaskazini kukusanya vionjo, lakini pia tutakwenda kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunapokuwa na hivyo vionjo sasa, ndivyo vinaweza kuwawezesha wataalamu wetu kuingia sasa kwenye studio na kuweza kufanya jambo. Lakini kukusanya vionjo hivi hatuishii hapo tu, lakini kutakuwa na swala zima la Watanzania kuhusika kwenye swala zima la kujadiliana kwa pamoja. Tunaposema mdundo wa taifa, tuna uelewa wa pamoja. Kwa hiyo kamati hii pia itakuwa na hilo zoezi la kukusanya maoni kutoka kwa Watanzania mbalimbali. Sio lazima wawe watu wanaotoka kwenye tasnia tu ya muziki tu, lakini hapana, kila Mtanzania ana nafasi yake. Tunaposema mdundo wa taifa, tunakuwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo kutakuwa na swala zima la kukusanya maoni. Kwa hiyo kamati hii imejigawa, itakwenda kwenye kanda mbalimbali. Lakini kwa kuanza kukusanya maoni, tutakuwa na zoezi kubwa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Na zoezi hili la kukusanya maoni haya tunalifanya tarehe 5, siku ya Jumatano, katika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo wajumbe mbalimbali wameshaalikwa na watafika katika kutoa hayo maoni. Na baada ya hapo sasa, kamati hii itatawanyika, wengine watakwenda kanda ya kusini, wengine watakwenda Zanzibar, wengine watakwenda kanda ya kaskazini, kanda ya Ziwa. Lakini lengo letu kwamba na kule kwenye kanda kule, kushirikiana na maafisa wa utamaduni kule, Watanzania waweze kutoa maoni yao kwamba je, huu mdundo wa taifa tunauelewa pamoja ni nini hasa? Kwa hiyo ni muhimu kusikiliza kwa sababu ni swala la kitaifa. Kwa hiyo lazima kuwasikiliza Watanzania wanakwendaje. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba kamati hii inapotawanyika, inapoanza kukusanya maoni, jambo moja kubwa tu ni kutoa hamasa kwa Watanzania kwamba wajitokeze na washiriki katika mjadala wa mdundo wenye asili ya kitaifa. Sasa kamati hii itakapokuwa imerejea, vionjo vimeshakusanywa, sasa tuna timu ya creators. Hawa sasa maproducer, watayarishaji wa muziki wataingia studio, wataanza kuchakata na kuja kuona kwamba wamekuja na vitu gani. Sasa unapoingia studio kuna vitu vingi vinaweza vikatengenezwa. Moja tunaita producers kit. Producers kit kwamba Tanzania hatujawahi kuwa yani producers kit kwamba tuna kitu ambacho maproducer wanaweza kukitumia, ina vionjo mbalimbali, inaweza vikaa vionjo 1000, inaweza vikaa vionjo, lakini vipo vya Kitanzania ambavyo producer yote anaweza akatumia kutengeneza mziki anaotaka. Lakini pia ma creator hawa, maproducer hawa wataandaa mdundo, yawezekana ni mmoja, yawezekana ni miwili, yawezekana ni mitatu, hiyo hatuwezi kuzungumza kwa sasa. Lakini tunataka mdundo huo ukitoka, Watanzania maproducer wetu wautumie katika kutayarisha muziki mbalimbali. Lakini sio Watanzania tu, mdundo huu unaweza ukahiti hata ukisikika kule nchini Nigeria, wa Nigeria wote wakahama wakasema, ah, hii kitu bwana imetoka wapi hii kitu? Hebu bwana sisi tuitumie. Kwa hiyo hili ndio lengo kwa ujumla. Kwa tutakapofika pale kwenye kutengeneza mdundo pale studio, tuna wataalamu hapa kina Master J. Lakini sio wenyewe peke yao tu, lakini kutakuwa na ushirikishwaji wa maproducer mbalimbali ambao wanajiona ni magwiji katika kuandaa muziki hapa Tanzania. Na wenyewe pia tutawaalika, watakuja, watasikiliza. Ngoma hii pia inaweza kapelekwa kwa ma-DJ mbalimbali nao wakajaribu kutoa mawazo yao. Kwa hiyo swala zima litakuwa ni shirikishi mpaka tutafikia mwisho kwamba jamani, huu ndio mdundo wenye asili ya Kitanzania, labda ni mmoja, labda ni miwili, labda ni mitatu. Sasa hii itategemea na vitu vitakavyokuwa vinakuja kwenye vichwa vya wataalamu wetu pale kwenye studio. Kwa hiyo Huu ndio mchakato mzima utakavyokwenda, na tunategemea zoezi hili litakwisha muda si mrefu.
Kila mziki una asili ulikotoka. Kwa mfano, wote naomba mjumlike. Ukisikia reggae, kitu gani cha kwanza kinakujia kichwani? Unatoka wapi?
Jamaica,
Ukisikia soka inakujia inatoka wapi?
Caribbean huko
Caribbean, very good. Ukisikia Bhangra, wakili inakwambia wapi?
India,
India. Ukisikia taarab, akili inakwambia wapi? Misri. Tunakubaliana mpaka hapo? Ukisikia jive, kwela, mbakanga, akili yako inakwambia wapi tunaongelea? South Africa.
Nigeria kwa
Naweza kuendelea nikakupa art form kama 100 na ninakotoka. Sasa umeshasema hii singeli imetokana na taarab, alafu nataka uwe mdundo wetu wa kiasili kwa sababu watu wanaupenda. Kwa nini tusichukue amapiano? Mapiano yanapendwa zaidi kuliko singeli. Kwa nini tusiamue tu amapiano ndio uwe mdundo wetu?
Dar es Salaam tumekuwa na mziki ulikuwa unaitwa Gombe Sugu. Huu mziki ulikuwa unatumia mkwasa wa sinia lolote bovu au bati kwa maana ya debe. Watu walikuwa wanagonga kwa wanapiga, lakini chombo chao cha wind instrument ilikuwa ni bomba kubwa sana la nchi, kwa sasa hivi tunaweza kusema nchi 5, linabebwa na watu wawili, mpulizaji na mmoja anakaa mbele. Si halikuwa na mouthpiece, mtu tu anagusa, lakini inasikika sana. Kwa ile Gombe Sugu ikaenda, kadi sisi tunapokuwa Gombe Sugu ikapotea, japo imo katika makabrasha ya kitaifa kwamba Gombe Sugu ni ngoma ya Kizaramo. Ikaja ngoma nyingine iliyoitwa Mchiriko, ambapo watu wakawa wanakimbia, inaitwa Omari Chache au chaka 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 chaka, wanaimba nyimbo hizi za bendi, wanaimba nyimbo zao, wanamwimba mtu yote wanayemtaka, wanaimba Mwanameka ya Marijani, lakini wakawa sasa imekuwa jaramba la mbio. Kwa hiyo kwa sababu ni jaramba la mbio, ile bubu ikaacha, ikawa sasa wanaimba, yani badala ya kutumia chombo kuelezea muziki wao wanatumia sauti na hii na makasi mengi, na mkwasa ukaendelea. Tumeenda hivyo mpaka kufika katikati ya miaka ya 80, 85, 86, akazaliwa kijana mmoja ambaye alizaliwa maeneo ya Temeke, anaitwa Omari Omari. Omari Omari akaja na mtindo wake mmoja ulikuwa unaitwa, kabla ya Singeli, ulikuwa unaitwa mnanda. Mchini ulikuwa ni mnanda, ukanapiga hivyo ule mnanda ukaanza kuingiza vinanda. Kwa hiyo sasa ikawa sio tena mziki wa jaramba lani wa kutembea. Ina maana kwenye harusi unamwalika Omari Omari na wale wote wanaomwiga Omari Omari wanapiga ule mziki wakiwa wamekaa, lakini ukawa sasa una vibe ya juu. Ametokea mwananchi mmoja ambaye alikuwa ameelewana na mheshimiwa maanani anaitwa Mfalme Yusuf. Yule mheshimiwa Mfalme Yusuf akamruhusu jamaa, jina lake limetoka Msaga Sumu, yeye ndio alotumia taarabu. Lakini Singeli ni mziki ambao sasa hivi wanautengeneza wao wenyewe. Na ukisema maana ya Arabic, Misri is not Arab, Misri is Africa. Na ukisema maana ya every Orient it goes to Arabia is not real, kwa sababu sisi ambao tuna wazazi wetu kutoka visiwa hivi, visiwa vya Mafia, ndugu zetu wengine kutoka Kilwa, ni kwamba kuna mziki wa island. Island ni mziki kama hiyo inaitwa Sega Rumba, Sega, ambayo ndio miziki ya island. Miziki ya majahazi inafanana. Kwa hiyo huwezekani leo umkataze mtoto wa Zanzibar asiimbe kwa lafudhi Tena Azizi daana mina mimi, kwa sababu hiyo Kiarabu is not Arabu. Mimi nachotaka kusema tu kwamba tujaribu kama anavyosema Manju, tutafute kitu kingine, lakini tusi differentiate chochote kinachofanywa na Watanzania kwamba hii ya Waarabu. Na Misri is not Arab.